Waziri wa Maji Jumaa Aweso akiwa katika ziara yake mkoani Tanga ametembelea eneo la Moe. Lengo ni kujionea maendeleo ya ujenzi wa mradi wa Hati Fungani, ambapo akaipongeza mamlaka hiyo ya maji safi na usafi wa mazingira Tanga UWASA kwa kazi nzuri wanayofanya na ubunifu wa miradi ya kibiashara ndani ya mamlaka hiyo. Aweso ameyasema hayo wakati alipotembelea eneo la ujenzi wa mitambo ya kusafisha maji liliyopo Moe jijini Tanga, akaeleza mpango mkakati uliopo ili kuwapa furaha watumiaji wa maji ndani ya jiji la Tanga.
Mkoa wetu wa Tanga umekuwa kielelezo cha mfano, si kwa Tanzania tu na Afrika, kwamba kupata taasisi ya umma alafu inakwenda kuwaza kibiashara si jambo jepesi. Nikupongeze sana Engineer Hill kwa ubunifu huu mkubwa na uthubutu pia na kuwa king'ang'anizi kwamba hili jambo lazima liweze kutokea. Sisi kwetu huyu tunamuita profesa. Hongera sana, kazi kubwa. Na sasa jiji la Tanga, kwa maana mamlaka ya jiji hili la Tanga, Tanga UWASA ni chuo kikuu, wengine waje kujifunza. Na tunaona wadau mbalimbali wanakuja kujifunza na kufanya study ili jambo la hati fungani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikupongeze sana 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 sana. Umekuwa msimamizi mzuri, umekuwa mfuatiliaji mzuri wa taasisi zetu za maji na umekuwa na mchango mkubwa kwa miradi yetu ya maji. Tumeanzisha P4R kwa muda mfupi, leo tunaongoza katika mkoa wa Tanga. Hongera sana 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 sana. Sisi katika eneo la maji hatutokuwa kikwazo kwa jiji la Tanga kupata huduma ya maji safi, eneo la maji taka, na kuhakikisha kwamba changamoto za maji tunazitatua katika hili jiji la Tanga.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Tanga UWASA Geoffrey Hill akaelezea maendeleo ya mradi huo kwa sasa.
Mradi kuisha, tutakuwa tuna matangazo ya maji kukatika kwa sababu ya kusafisha mtambo. Tunapenda kutangaza kila siku masaa 12 maji yatakosekana. Tutaongeza pia na mtambo mpya wa kusafisha maji zaidi, kuongezea oksijeni, inaitwa aeration point inajengwa kule nyuma katika kuongeza, huu haupo kabisa, ni jambo jipya. Kwa hiyo hizi picha basi zimepigwa sasa kwa juu kuonesha haya mambo niliyoelezea hapa. Basi baada ya hapo kuna kazi kubwa inafanyika kule Mabayani kwa ajili ya kutanua ule mtambo pia wa kusukuma maji. Hizi lita milioni 60 tunazozitaka hapa zitoke kule na pia zipatikane hapa. Kutalazwa pia bomba kutoka hapo Mabayani kuja hapa Moe kilomita 6.4, diameter milimita 600, ductile iron pipe ambazo tayari zinatengenezwa kule China, tunategemea zitafika mwezi wa 12 kwa ajili ya hii kazi kuanza. Hapa wakandarasi tunao watatu, mkandarasi mmoja anaitwa CRSC China Railway Service Group ndio ambaye amepata loti 2 ya kujenga hapa. Hivi vitu vyote nilivyovionyesha vya hapa ni mradi mmoja wenye thamani ya shilingi bilioni 21.9 kwa hapa. Lakini kuna mkandarasi mwingine anaitwa STC ambaye amepata loti 1 na loti 2. Loti 1 ni kukarabati mtambo wa Mabayani wa kusukuma maji na kujenga hili bomba la milimita 600 mpaka hapa. Alafu loti 3 amepata pia huyo STC ya kuongeza mitandao ya maji maeneo yote ambayo hayana mitandao ya maji. Hiyo loti 3 kazi yake ndio hiyo. Na tunategemea kuongeza kilomita 60 za mabomba Tanga kilomita 30, Pangani kilomita 15 na Muheza kilomita 15. Lakini kuongeza wateja wapya wasiopungua 6,000 ndani ya mradi na mita za malipo kabla 10,000 kwa ajili ya kuboresha kuongeza zaidi wa watu wanaotumia maji kabla kulipa kabla ya kutumia maji.
Naye mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Buriani akampongeza Waziri Aweso kwa kuweka timu nzuri ya mameneja wa wakala wa maji, huku mbunge wa jimbo la Tanga Mheshimiwa Ummy Mwalimu akaelezea faida ya mita ya ruku na hati fungani inayotoa fursa kwa wote.
Nikwambie tu una timu nzuri sana, mameneja wetu wote ni wachapakazi wazuri, na ndio umeona ubunifu huu umetokea. Lakini sio katika miji tu, hata kwenye RUWASA kazi ni nzuri. Lakini leo tuko hapa katika Tanga UWASA, kwa kweli wametuheshimisha. Wewe umetuheshimisha na uongozi wako ndio umezaa ubunifu, ndio umezaa matunda haya. Ameongea mbunge vizuri sana. Kwa kweli sasa Tanga maji ni mwa mwa mwa.
Mwaka 2020 wakati naomba kura za watu wa Tanga mjini, katika sekta ya maji tulipigania au tuliahidi mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, kulikuwa na kilio cha maji kutopatikana mara kwa mara katika ya maji. Kaka yangu injinia hili anafahamu. Lakini cha pili ilikuwa ni maji taka.
Hususan hapa katikati barabara za namba. Kwa sababu mabomba yale injinia aliniambia ni wakati wa mkoloni miaka 30. Kwa hiyo nashukuru sana tunapozungumzia kazi kubwa ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mambo matatu yote yameanza utekelezaji, tena utekelezaji wa zaidi ya 100%. Tumemsikia waziri, maji jiji la Tanga uzalishaji utaongezeka kutoka lita milioni 45 mpaka milioni 60. Hatuna tena sisi deni na Dr. Samia Suluhu Hassan, watu wa Tanga. Swala la bili kubwa za maji tumeona waziri amesema, na mimi ndio nilikuwa mlalamikaji wa kwanza nyumbani kwangu Tanga. Sasa hivi tumeanza kufungiwa, sisi tunaita mita za luku za maji, na mimi mwenyewe ni shahidi. Nadhani bili yangu haifiki hata 100,000, kutoka 600,000 haifiki hata, yani nimetumia sana 200,000. Lakini eneo la tatu tumesikia kuna milioni 500 kwa ajili ya maji taka katika jiji la Tanga. Kwa kweli mimi naomba nirudishe maua haya kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kipekee najua anayetekeleza kazi hizi ni Waziri Jumaa Aweso. Kwa kweli na mimi waga sio mnafiki, kila ninaposimama mimi Jumaa Aweso nakusifu sana, ni waziri mchapakazi.
Tanga UWASA ni taasisi ya kwanza ya serikali nchini iliyojikita kibiashara zaidi kwenye hati fungani. Pamela Chaula, Tanga TV.